Huku mabenki.
Ah, bwana, karibuni sana.
Asante.
Habari zenu bwana?
Safi kabisa.
Karibuni sana.
Samahani, tulikuwa tupo humu ndani kidogo tunakagua kagua mambo. Samahani kama tumewachelewesha.
Hapana.
Karibuni sana. Mimi naitwa Broka Shayo, niko na Profesa Aza.
Asante sana.
Profesa Aza.
Okay.
Sisi kwa ujumla ndio tumekabidhiwa jengo hili la halmashauri ya mji Kibaha. Hii ni mall yetu hapa Kibaha.
Na sio hapa tu, mpaka kule nyuma kama mmezunguka.
Ni mpya kabisa.
Tumezunguka.
Na mall yetu tunauza square mita moja ni shilingi 15,000. Umenielewa?
Eh.
Karibuni sana na ni karibu sana na barabara ya Morogoro Road na ni karibu sana na stendi ya ya Kibaha.
Bwana, nilimoli likubwa ni kama vile limetokea South, yani kama South Africa wamedondoshea Bongo pa au Dubai.
Acha wapige picha, acha wachukue picha.
Ila msinichukue mimi kidogo ni mtu wa serikali.
Mabosi bana.
Okay, samahani.
Umesema square meter 15,000.
Square mita moja shilingi 15,000. Hapo unaweza ukaweka supermarket, unaweza ukaweka pharmacy, unaweza ukaweka restaurant, unaweza ukauza duka
Chochote kile, biashara yoyote.
Hapa chochote kwa inavyoonekana chochote.
Ingekuwa vijana wa kisasa angesema haikatai haikatoksi, ila sisi watu wa protocol. Naam, ko karibuni sana hapa Kibaha kwa ajili ya uweke.
Themanini, naona watu.
Vitu quality.
Samani, samani.
Bila samani.
Samani.
Mbona kama kuna picha ambazo zimepigwa hapa hapa sasa hivi tumeliona hapa na sisi tumejiona sisi.
Umezipenda? Vita kali. Mimi siwezi kwambia.
Samani, samani, naomba kuelewa samani.
Dalali Nanga.
Dalali Nanga,
Nanga. Nanga ni nani? Wewe ni dalali Nanga.
Eh.
Dalali Venance.
Vena.
Wewe. Kwa hiyo nyie ni madalali.
Eh.
Kwa hiyo kumbe nyie sio wawekezaji, mnatuchosha sisi, kumbe nyie ni madalali kama madalali. Na hili jengo halihitaji madalali, halihitaji ni ukitaka hili jengo unaenda halmashauri, na madalali pekee tuliokabidhiwa hili jengo ni sisi.
Sisi madalali.
Kumbe nyinyi ni madalali. Familia.
Sisi ni madalali, lakini serikali imetuamini. Yes.
Kimoja. Hapa tufanye hivi. Dili na huku. Wewe dili kule. Wewe bwana tuna dili huku.
Sijui kwa nini bwana nimetoka kukuchukia wewe bwana. Kiukweli sijakupenda kutoka moyoni. Wewe mkweli tu.
Unajua siku zote watu weusi ndio wako hivyo.
Dili na kule.
Alafu pia urefu wake sio mkubwa.
Wewe dili huku.
Tugawane majukumu
Sisi madalali.
Hivi nilikuaminije na ndevu zimekaa hivi?
Basi basi. Na madalali mwisho ni wanne.
Msilete
Sisi. Silete tena madalali wengine. Ila mwenzangu kumbe ni madalali wenzetu tu.
Sasa tumewapita kwenye rangi hapo ndo tumekuwashona, ndo hapo kaona kama nimeshiwa. Nataka napiga zile za kufuatana na protocol yetu ya leo. Kutoka bwana.
Kidogo tuwatishie.
Sema huu halmashauri huu ni wa kuishi nchi nzima.